Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na baba yetu, baba mchungaji, Mchungaji Hananja. Tupo naye live hapa Maks Media na hapa ni nyumbani kwake. Leo tumemtembelea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwa mzima kabisa?
Sana, maisha mazuri, bado niko mzima.
Bado naendelea kuenjoy?
Bado na miaka mingi ya kuishi, kwa hiyo lazima nifurahie maisha katika mazingira yote, nikiwa na imani kwamba bado maisha mazuri, Mungu yupo.
Sawa. Mimi ningependa tufahamu historia yako kidogo tu, kwa sababu watu wengi wanakuita mchungaji na kwa sasa hivi haupo tena kanisani. Tunataka tupate historia yako kidogo. Mchungaji Hananja ni nani na amestaafu lini?
Hii historia nimeshaisema sana, na mambo mengine ukiyasema, ndugu mtangazaji, hata ile ukitoa ushuhuda maisha yako uliyopitia, kuna watu wanakung'ang'ania. Wanasema ndivyo alivyo huyo bado. Kuna mtu mmoja anaitwa si rais wa mabibi siko kibao, anakung'ang'ania hujui. Huyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo mwingine unaamua tu watu wanavyokuona sasa hivi ndio wakuone hivyo hivyo. Kuliko huko nyuma. Maana hata kina Mtume Paulo ameshuhudia kwamba zamani tulikuwa watukanaji. Tulikuwa wauaji, wameshuhudia ili kuwaonyesha watu kwamba Mungu anaweza kubadilisha watu. Lakini dunia leo ukishuhudia maisha yako ya nyuma, basi unang'ang'aniwa na watumishi hata ukikosea. Sasa kama mvuta bangi anavyojificha. Maana mvuta bangi akiwa wazi, hata akijikwaa kwa bahati mbaya anajua bangi. Akicheka bangi, akinuna bangi. Akisema nimeshiba bangi. Kwa ndio maana wavuta bangi wanajificha. Zamani tulikuwa na vitu kama hivyo, shuhudia tuone kama unampenda Yesu. Unaeleza historia yako nzima ya maisha. Leo hivyo vitu kwa hiyo tunakataa kwa sababu kuna watu wanakung'ang'ania na kwenda kusema kwenye media bado ndivyo alivyo. Ukikosea kidogo tu lazima ndivyo alivyo bado. Kwa ndivyo alivyo. Kwa hiyo wamepoteza ile maana ya ushuhuda. Siku hizi wakuti watu wanashuhudia sana. Lakini mimi kwa kifupi naitwa Richard Jackson Hananja, ni mtoto wa nne wa Mwalimu Jackson Hananja, ambaye nimezaliwa wakati fulani miaka ya nyuma Dar es Salaam, na pwani yote ni Dar es Salaam. Kwani kama nimezaliwa Dar es Salaam miaka hiyo, unaona?
Kumbe umezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio, kwa hiyo sasa nimekulia mazingira yake, nimetembea mikoa yote. Nimeenda kusoma baadaye uinjilisti mwaka 1991 nikiwa hapo Kajiungeni. Kuna madhehebu naenda kusomea. Kuna madhehebu unaamka asubuhi tu una Biblia yako unasema glory to God, wow, haleluya, tayari mwinjilisti. Kwa hiyo tusilaumiane. Kuna madhehebu unaenda kusomea, unakaa chuoni, sio kumsomea Mungu, unaenda kupewa maarifa, unasoma psychology, philosophy unasoma, unasoma namna ya maisha ya watu, namna ya kulijua neno, kwa sababu hata ile neno pia kulifahamu inataka kutulia. Ndio maana Yesu alikaa na wanafunzi miaka mingapi? Mitatu. Hakwenda nao mbio. Kuna wakati alikuwa anawakataza, msimwambie mtu haya mambo, hawajaelewa vizuri. Bado walikuwa hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo nikaenda kusoma Bible school. Mzee mmoja nimerudia kusema alikuwa mwinjilisti Tilon Malema marehemu, baba wa kina Sauli, kina Kenan. Tukaenda wote Chunya kuchimba dhahabu, akaniacha huko. Niliporudi akaniandikia barua kwenda kusoma uinjilisti. Mimi nikakaa.
Alikuachaje?
Aliniacha Chunya kwenye machimbo ya dhahabu. Mimi nikakataa kwenda kusoma uinjilisti, nikapeleka vinyago Arusha. Na kina marehemu Juma nani Mwakabonga, Abdul Mwakabonga, akina Juma Jangandu kama wako Kijenge kule wanafahamu. Kapeleka vinyago na marehemu kaka yangu na jamaa mmoja Mkekenia alikuwa hapo Kajiungeni. Wote wamefariki, marehemu kaka Mkekenia wamefariki. Nikapeleka kuuza vinyago Arusha, baadaye nikarudi tena Dar. Nilikuwa najiandaa kuuza vinyago vyangu Kilimanjaro Hotel miaka hiyo, na New Arusha na nini Monterey Hotel na Skyway Hotel. Baadaye wakanichagua tena mwaka 1991, sasa ilikuwa 90 91, nikachaguliwa tena pale pale Kajiungeni na mwinjilisti alikuwa Leonard Mwimbe. Sasa hivi ni mchungaji, amepata ubovu wa macho huko Morogoro. Alikuwa mwinjilisti bora sana. Alituhamasisha sana vijana. Nikajiunga na umoja wa vijana, lakini nililelewa na mchungaji mimi. Mchungaji Philemon Derem, nilikulia kwake. Tangu mdogo nimelelewa kwa mchungaji. Mchungaji bora sana Philemon Derem, amefariki lakini.
Kwa hiyo Mwimbe alipotuhamasisha, maana yake amenirudisha tena kanisani. Mtu wa kanisani huwa hapotei ujue. Anaweza kayumba kwenye safari ya maisha, ni kama pilot anatafuta pa kuland. Baadaye nikarudi tena kanisani, Mwimbe akanisaidia kwenda kusoma Bible School, Maneromango Bible School. Saizi haipo. Dayosisi yetu tu amefunga chuo bila sababu. Chuo hicho kilianzishwa hata na wakoloni ujue. Miaka 1800 Maneromango Bible School. Wamisionari walifika kwanza Kisarawe, Maneromango. Leo unaona mnara wa kumbukumbu, wa miaka 500 ya Injili iliyoletwa na Wajerumani umejengwa Ubungo. Yaani wewe kumbukumbu wa Mlima Kilimanjaro uweke Morogoro. Utaeleweka kweli? Kumbukumbu wa Mlima Kilimanjaro uweke Morogoro. Sasa nataka baadaye watu wadai haki zao. Mnara ule wa kumbukumbu wa miaka 500 uwekwe Kisarawe au Maneromango, ambako walifika kwanza wamisionari. Ubungo pale, Ubungo ndio misionari kafika Ubungo. Hata wenyewe wakiangalia ramani yao kule wanacheka. Mambo mengine yani mambo sijui mambo ya ufisadi tu wakati mwingine ujue.
Waliweka pale ni
Ufisadi huko hata kwenye makanisa wakati mwingine mambo ya ajabu ujue. Hebu tunapiga kelele serikali, akiwa wenyewe nao hatuko sawa wakati mwingine. Ila tunaipigia kelele serikali. We mnara kumbukumbu wa miaka 500 ya Injili Wajerumani wameleta, mnara umejengwa Ubungo. Mimi waga nacheka kweli. Na watu wako kama nyumbu wamenyamaza. Hebu sikia wametiwa dawa ujue. Yaani tunawalaumu wakina Kiboko miaka ya nyuma, lakini huku nako kuna watu nyumbu wengi ujue. Wakristo Singeli. Wakristo Singeli ni wale wapo tu, sio wale zilipendwa wangekataa.
Wakristo Singeli. Kwa nini unapenda kutumia ile jina Wakristo Singeli?
Yaani wapo hapo tu. Singeli ni ule muziki unacheza vyovyote hivi. Siku hizi Wakristo hata ukiwatukana wanasema amen, ndio hao singeli.
Okay. Singeli.
Muziki wa singeli hamna step. Marafiki zangu kina Sholo Mwamba. Kina Sholo Mwamba hivi vyote utakavyocheza hauna step wewe. Lakini ndio inaitwa Kristo singeli oya oya. Wewe mnara unajengwa Ubungo. Yaani mimi mpaka leo inaniumaga sana nikienda benki kuangalia huu ndio mnara wa miaka 500. Lakini watu wamenyamaza tu.
Lakini mchungaji wewe una sauti kubwa na watu wengi wanakufuatilia. Kwa nini usingehamasisha kwanza wewe mnara urudi sehemu yake?
Sasa wewe utahamasisha watu ambao wako wapi? Watu kuhamasisha nchi katika maisha yetu haya wako wapi? Kila mtu ananyamaza. Sisi nini, hekima yetu ni woga. Hata mtu akikukanyaga unasema ondoa pole pole mguu wako, oh, haleluya, ndio hekima. Mkimwambia ondoa kwa nguvu, sasa una hekima. Yaani sisi kunung'unikia pembeni ndio hekima yetu. Yaani sisi mara nyingi una ukubaliani na mambo akiwa unanung'unika pembeni, ndio hekima yetu sisi wa Afrika mara nyingi. Haikumwambia mtu no, no, ndio yetu iwe ndio, sio yetu iwe sio. Hamna hiyo. Mpaka mikutano mikubwa inakaa, karibu wanakubaliana ujinga ujue. Na ufisadi usiokuwa na maana. Kwa hiyo mimi nimekulia kanisani. Kwa hiyo baadaye nikaenda kusoma Bible School Maneromango. Nasikitika leo amefanya chuo sisi ya maarifa nyumbani, si cha maarifa wadada, si wanani wanawake. Yaani kazi hata ieleweki kama Bible School. Miaka hiyo ipo Bible School kumbukumbu. Sasa hivi mimi ndo nimesoma kule bora Bible School bora. Mwaka 1991 mwishoni nikapangwa Wazo. Hapo KKKT Wazo. Nikatoka Wazo nikarudi tena kumalizia Bible School Maneromango. 94 nikamaliza. 93 nimeenda, 94 nikamaliza, nikapangwa tena Wazo. Lakini alinichukua mchungaji Herbert Mwakabonga marehemu. Bora, bonge ya mchungaji, mchungaji bora sana Mwakabonga. Alinifanya kama mtoto wake. Niliishi naye kule Boko kwake. Na mwanawe saizi yuko Marekani. Nikakaa naye kule Boko. Baada ya kule yeye ndio alikuwa mchungaji, lakini mimi aliniacha kwenye usharika Wazo. Yeye akaenda Boko. Baadaye akaniambia mimi Hananja na kuita hapa Boko. Nikakaa Boko mwezi mmoja nyumbani kwake. Na huyo alikaa hata na kaka yangu wa kwanza mchungaji Mwakabonga alikaa naye kaka yangu. Marehemu saizi, wachungaji bora ujue. Ile picha ya kichungaji, hakuna chuki, hakuna ukabila, hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna nini. Mtu anaiona picha ya mchungaji. Leo tena kuna tabu watu wa kutokana na uchungaji, mipasho, matusi, chuki, ukabila, makundi huko ndani ya kanisa leo.
Mchungaji anatukana.
Mchungaji anatukana madhabahu na waumini wanapiga vigelegele, wanashangilia matusi. Unajua hao tena ndio nyumbu, nyumbu plus nyumbu. Ndio hao nawaita singeli wa yao yao. Hawaelewi hata wanakotokea wala wanakokwenda. Mchungaji anatukana madhabahuni, anatukana. Anatukana wenziwe madhabahuni, nao wanapiga vigelegele. Sio rais wa mabibi, sio kibao huko, sio mwalimu anatukana watu na watu wanapiga makelele, wanashangilia kiongozi wa kanisa wa mabibi sio nani. Kwa hiyo mimi bwana nimekaa hapo na mimi mtu wa kanisani Wazo nikaenda Msasani 2001. Msasani waliponaona nimehubiri, watu wakanipeleka chuoni wenyewe, Teofilo Kisanji University Mbeya. Na siendi kumsomea Mungu, naenda kupata maarifa mengine. Kwa sababu hawa watu tunaishi nao Wako duniani na watu wa kiroho na wa kimwili. Maarifa ya kimwili pia yanatakiwa. Uwe na psychology, uwe na vitu vingi, ujue philosophy, ufahamu, uwe na muda pia wa ibada. Hauna maarifa hayo, unaongoza tu ibada wala hujui umeanza saa ngapi unamaliza saa ngapi. Una muda na unawasema asiyetaka ondoke. Mimi hata nikibaki wawili, wawili wapi mbona umewaita? Hiyo kukosa nini? Kukosa maarifa. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo bwana, nimemaliza nikatoka pale Teofilo Kisanji University Mbeya 2006, nikapangwa Kunduchi mazoezi pamoja na Mastai, Wilbrod Mastai. Mwaka 2007 nikapangwa Kibangu.
Mchungaji, hapo hapo, kitu gani ambacho alikiangalia mchungaji aliyekuhamasisha wewe uende chuoni, Bible School? Kitu gani ambacho alikiona kwako na alijua kabisa huenda labda alikwambia kwamba mchungaji, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, wewe unatakiwa kwenda kusoma tu na si kwenda kuchunga vinyago au kwenda kuchimba madini?
Mimi kuna mwalimu mmoja wakati mzee mchungaji Fremont Delem aliponichukua kutoka Pugu Kajiungeni Ilala mwaka 1974 akanichukua kwenda Sangwe. Yeye ndio alikuwa amepangwa Sangwe kama mchungaji Diocese ya Mashariki na Pwani. Pale Sangwe tukahamia Soga, Soga Station. Pale Soga tukakuta mwalimu mmoja mkuu anaitwa Beni Mshana. Sasa hivi kwa Manyara Manyara kwa Beni Mshana. Yeye alikuwa ananiambia we padiri, anapenda kuniita we padiri. Tangu niko mdogo nafagia huko kanisani, lakini pia sisi wadogo wafupi wafupi tulikuwa watundu sana. Kwa hiyo ananichapa fimbo anasema padiri na kuchapa padiri. Kwa hiyo yeye alikuwa kama vile ananitabiria kwa padiri ujue. Baadaye nilipoenda nikatoka dunia nikaenda huko na huko, nikahangaika na dunia sana, nimechimba madini dhahabu, nimechimba tanzanite, nimechonga vinyago. Baadaye nikaenda nikarudi Pugu Kajiungeni, nikajenga karibu na kanisa pale. Kilichotokea nini? Kilichotokea pale Pugu Kajiungeni, mimi sikuwahi kunywa pombe. Japokuwa watu wanaona naishi na vijana dawa za kulevya, kwa sababu watoto wao hawajaingia huko wananikashifu huyu mlevi, unaona? Anavuta huyu bangi. Sikuwa imeharibu safari ya maisha ya familia yetu. Kwenye familia pombe sio kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo sikutaka kunywa pombe kwenye machimbo kote, nimeenda Malawi wapi, sikunywa pombe.
Licha kwamba unapata vishawishi
Sana nimeishi na vijana wengi, nimefanya michezo mingi Tanzania. Hakuna mkoa ambao mguu haujakanyaga. Sikunywa pombe. Kwa hiyo pale kanisani nikajiingiza tena, nikarudi tena. Ile mbegu aliyopanda mchungaji Philemon Delemu ilibaki. Nikarudi tena.
ya kukuita mchungaji pale
Na ile ule utabiri aliotabiri Beni Mshana, mwalimu Beni Mshana ukabaki. Nikaanza kusikia kiu na hamu ya kuwa kanisani tena pale Pugu Kajiungeni. Kwa hiyo tukawa tunafanya mikesha, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana kwenye idara ya uchumi na miradi. Kwa hiyo pale ndipo aliponiona sinywi pombe miaka 30, sihangaiki na wadada hao, sihusiki kwenye makundi ya wahuni tena, nikaacha, nikawa mimi niko na Mungu wangu tu, unaona.
miaka 30
Miaka 30 na kitu sasa hivi naona hamu ya kubaki kanisani na kumtumikia Mungu. Ndio pale sasa wale wenyewe, unajua haya mambo wakati mwingine watu wanasema uwito naitwa tu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio unayomtumikia. Roho Mtakatifu anakuongoza, unawatumikia ni watu. Hata Yesu mtiririko wake ulionyesha ametokea wapi. Sasa hivi makanisa yana taabu kwa sababu huyu anayetuhudumia hajulikani anatokea wapi, historia yake hatujui. Ukisoma kitabu cha Mathayo kwenye ile sura ya kwanza unaona historia ya Yesu. Ndio maana Wayahudi wakamkubali na walimtambua, walisema huyu si dada yake Mariam, na umbo lake nani, walimjua ujue. Huyu si mwana wa Yusufu. Kwa hiyo lazima watu pia, sauti ya Mungu ya watu ni sauti ya Mungu. Wakati mwingine watu wakubali umetokea wapi. Sasa hivi kila mtu anasimama madhabahuni, imekuwa injili kama soko huria, ndio na matusi hapo. Zamani hamna matusi, sababu unapelekwa na watu, unachujwa na watu, vile unavyoonekana wewe unafaa kutuhudumia, unaona.
usikatuzalilisha baadaye.
Usije ukatudhalilisha ukatutukana, ukaanza matusi na mambo mabaya ya ajabu ajabu. Sasa ile mara nyingi inakuwaje ile hujui huyo mtu ametokea wapi, hamumjui. Kwa hiyo mimi najulikana nilitokea wapi, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka unafika mahali watu wanasema unakuwa chini ya mwamvuli wa nani? Mwamvuli wa nani? Uko chini ya mwamvuli wa nani duniani? Uko chini ya mwamvuli wa nani? Ukiharibu nani anaulizwa, au sio? Sasa kama mtu hauko chini ya mwamvuli wa mtu inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi ndio safari yangu, aliniona pale Pugu Kajiungeni. Kuna familia moja Pamoja na mwinjilisti marehemu Tiron Marema. Nikakataa mara ya kwanza, akaja mwinjilisti Ronald Mwimbe, sasa hivi ni mchungaji Morogoro. Akaja, kulikuwa na familia pale inaitwa ya kina Patrick Kimeme. Pale kina Priska, kina Robinson Kimeme na mama yao alikuwa anaitwa Binti H. Wakasema huyu anatufaa kutuongoza katika mambo haya ya imani na kwa namna alivyo. Hata viongozi wa nchi watu mpaka wanawajua. Kwa nini anaweza akatokea mtu kutoka Rwanda akaja kuchaguliwa? Haiwezekani, mpaka wajue historia yake. Hata serikali wakati mwingine inafuatilia historia ya watu kupewa uongozi, sio hivi hivi. Watu wanapeleleza, watu wa usalama wanapita kuangalia tumweke hapa. Sasa sisi taasisi yetu leo hii kila mtu akiamka anaenda kivyake, sasa inakuwa ngumu sana. Kila mtu akiamka anafanya vile anavyoona yeye. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ndio historia, ndio safari yangu. Kwa nini waliona hivyo? Waliniona wale watu na mimi mwenyewe. Kuna wito wa nje wa watu, wito wa ndani wa kwako mwenyewe. Hata kama watu wanakupeleka mahali kama huna wito wa ndani mwenyewe huwezi kufanya. Mwenyewe unasikia wito wa ndani, wananiona ninavyofanya huduma kwanza. Sababu uchungaji wa kwanza ni huduma, sio taaluma. Kuwahudumia watu unaenda kwenye taaluma. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 kuna uchungaji wa huduma. Wengine wachungaji, wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine waalimu. Sasa mtu asilani wale waliokwenda vyuoni eti mimi nimeongozwa tu na roho. Kwa wale waliokwenda vyuoni pia kuna sababu kwa utaratibu wa madhehebu pia. Maana wakati mwingine tunapingana kwa ajili ya madhehebu tu. Tunakorofishana kwa ajili ya madhehebu. Taratibu za madhehebu sio za kibiblia. Za kibiblia unakuwa na huduma ndani. Lakini kwenda kukaa kuongoza watu unakalishwa kwanza pia. Watu wakuangalie ulivyo. Unaongozwa na roho ndio, lakini uongozi roho unaongoza watu kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi naona pia roho hawezi kupeleka chuo pia. Wakati mwingine usajili unataka cheti. Sasa roho atakupa cheti? Wewe unasema tumsajili mtu mwenye cheti. Wewe unasema mimi naongozwa na roho. Roho anakupa cheti? Roho hakupi cheti. Kwa hiyo wakati mwingine kama ni usajili unataka usajili kweli, pia mambo ya chuo ni muhimu. Yesu alikuwa na wanafunzi miaka hii mitatu, hatusemi kama chuo. Na wakati mwingine alikuwa anawapa maswali watu wananena mimi nani, wanataka kuwasikia namna walivyokomaa. Kuna wakati mwingine anawakataza wasiseme walioyaona, hawajaelewa vizuri. Wakati fulani katika Marko sura ya 4 wanavuka kwenda ng'ambo, amepanda kwenye chombo. Mwishoni Yesu anasimamisha dhoruba na upepo ukawa shwari. Wao wanasema huyu ni nani? Hawamjui bado. Wanatembea naye hawamjui, wanataka mpaka wamfahamu vizuri, hawamjui. Wapo naye, anasema ni nani huyu? Mpaka pepo na dhoruba zinamtii, hawamjui vizuri ujue. Sasa utawatuma watu kama waende bila kuwakalisha, wenyewe hawajui. Wakati mwingine ndio tabu tulionayo leo, mtu yule anayesimama mbele hajui vizuri, anaongoza watu wasiojua vizuri, ndio wanaingia kwenye matatizo makubwa sana. Wanafunzi walikaa naye miaka mitatu hawamjui ni nani huyu, mpaka pepo na dhoruba vinamtii, nani huyu? Waliuliza wenyewe swali huyu. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine, mimi nimepita kwenye mchakato huo, watu waliniona, sauti ya watu wito wa nje, sauti ya ndani ya wito wa Mungu wa huduma. Kuna taaluma na huduma. Mama ni mwalimu wa huduma, mwalimu wa shule ni mwalimu wa taaluma. Yaani mtoto akienda shule hafundishwi kuandika, haijui sufuria siku ile ile, Sufuria amefundishwa na mama, mwalimu wa huduma. Kikombe amefundishwa na mama. Kwenye kuandika mwalimu wa taaluma, au sio? Yaani sio kwamba ndio mara ya kwanza unaanza kwanza darasa la kwanza ndio unaiona sufuria, ndio unaiona kikombe. Ulikuwa hujui kuandika, lakini mama amekufundisha hiki kikombe. Ni mwalimu wa huduma mama. Mwalimu wa taaluma yule aliyepitia chuo. Sasa huwezi mama tena akafundisha kuandika na kusoma, mama afundisha na kikombe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukupa huduma ndani, lakini taaluma na maisha haya watu unahitaji kwenda chuo.
Sawa, umeenda chuo ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka ya kutosha. Miaka 30 nimeenda Bible School. Baadaye ikapita miaka 40, karibu 40 naenda uchungaji. 40 na kitu naenda uchungaji.
Na miaka 40 na kitu.
40 na kitu, Teofilo Kisanji University nimeenda nikiwa na miaka 44 kama. Akili ishakomaa tayari. Kuwahudumia hawa watu, na nimeondoka wakati nimechoka, maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Watu wanasema tutembelee mchungaji, mimi mwenyewe nahitaji kutembelewa sasa hivi. Nyumba mbili niko hoi. Kwa hiyo nilipoona nimechoka naanza kusinzia madhabahuni. Ukiona mzee asinzii, ujue huyo sio mzee, huyo msukule. Wazee wanasinzia, kila kidogo tu anasinzia.
Sasa nikaona hapa nasinzia, mwisho nitauliza tuliishia wapi kwenye ibada, ndio tatizo lingine. Unaenda mbele nyuma, nyuma mbele. Na mpaka sauti ya uzee inaanza kukauka. Huwezi kuimba kama sisi kwetu, unalirudia wimbo utaiweza wapi? Mpaka kununulie meno mzee, meno yote yanang'oka, ununuliwe na waumini. Hey. Mimi nimeondoka mapema nilipoona nimeingia nikiwa mtu mzima, akili yangu imekomaa tena, mambo ya dunia basi. Mungu nihurumie. Na yale mambo ya dunia sio kwamba nilienda kwa bahati mbaya, Mungu alinipeleka kupata uzoefu. Hapa nimeletewa kijana wa dawa za kulevya asubuhi, ametoka Moro. Msomi, ameharibikiwa. Pale nyumbani kwake, wakiwa nyumbani pale watu wanabaki na funguo mkononi, analala chumba cha nje. Funguo zake kila mmoja na funguo yake mkononi. Wakiacha tu mlango kachukua hata sabuni anaenda kuuza, hata remote. Kwa hiyo hapa nyumbani wana adhabu ya kubaki na funguo.
Anaenda kuchukua chochote.
Chochote, bakuli, sahani. Yaani pale nje kila mtu anabaki na funguo yake kwenye nyumba kubwa juu. Kwa hiyo hapa nimempokea asubuhi. Kwa nini? Mimi nimepita uzoefu huo. Kwa hiyo najua ni mchakato ataenda, kama Mungu atamsaidia, madawa yale yakisha atakuwa mtu sahihi, atafundisha watu wengine. Mungu atakuwa amempa ofisi ya kushuhudia nguvu za Mungu kwa watu. Kama iliwezekana kwake, inawezekana kwa wengine. Kwa hiyo Mungu alinipitisha kule kama shule yake, alafu akanirudisha. Ndio maana mtu anakung'ang'ania bado yuko hivyo hivyo, ya elewi shule ya Mungu. Sisi watu wa kanda gani, kanda maalum. Yaani kugombana na watu unajisifu kweli. Unajisifu kanda maalum, sisi tumetoka, unajisifu. Ule sio ungwana. Watu waungwana wa chinjani chinjani, wagombani waungwana na wenye nafasi ya Mungu. Ile mikoa ambayo ina nafasi ya Mungu watu hawachinjani chinjani ovyo. Waungwana, waungwana, kuna muda wa kuchinjana. Unamchinja mwenzio kuna faida gani? Sasa mtu anajisifu sisi watu wa kanda maalum. Kanda maalum ndio nini sasa? Yaani ukiona hata barabarani watu wamewekewa matuta kisheria za barabarani, maana yake watu wao sio wastaarabu. Yaani matuta yale kwamba akili zao ziwekwe matuta, sio wao. Akili zao haziko vizuri, hazina breki akili, sio wao. Sio gari halina breki. Ukiona mituta maana yake akili hazina breki. Akili zenu no.
Hawa si wastaarabu.
Sio wastaarabu. Katika nchi ambazo zimeendelea hakuna tuta, unafuata sheria tu. Wekewe tuta tena. Hiyo ndio swala lingine. Utengenezewe kanda maalum ujivune. Sisi watu wa kanda maalum bwana. Ujue akili zimeharibika ujue.
Ana majivuno.
Maji wewe unajivuna kwamba mmewekewa ulinzi, wewe ujivune. Yaani watu wa ovyo kabisa mmewekewa ulinzi mjivune. Kwa hiyo bwana, mimi tumeingia huku, mambo yanaendelea, umri umefika, nikasema basi nimeingia miaka 44. Kuchungaji, nikafika mahali nikasema basi inatosha, umri sasa unatosha, nifanye mambo mengine. Na zaidi sana kushughulika na watu, jamii, kwamba kanisa sio madhabahuni. Kanisa mahali popote pale. Kanisa sio kuwa na kuta. Wale wasioweza kufika kanisani, kuna huduma moja inaitwa kufika kusikofikiwa ya Margaret Kamugisha. Kufika kusikofikiwa maana yako kuwafikia watu ambao hawafikiwi. Huwezi kumfuata mtu mtumia dawa za kulevya ukamdai sadaka. Kwanza anaweza akakusachi wewe mwenyewe ulienda kumdai sadaka. Sasa hao hawawezi kutakiwa kwa nyumba za ibada. Mahali fulani nilienda nao karibu hawazuie. Nikasema jamani, hao ndio wageni wangu mimi. Nyie mnafuata wazungu, mimi nawataka hao. Mnataka wazungu na watu wenye sadaka, mimi nawataka hao. Walizuiliwa mlangoni.
Walikuwa ngapi?
Mnaenda, walikuwa kama 7 hivi walinifuata kwenye ibada za asubuhi. Na ndio zile ibada mpaka leo nikapigwa marufuku hizo ibada. Ambaye anakuja na matejo atatuibia mpaka leo. Ibada za morning glory. Walizuiliwa mlangoni. Sasa mimi nawafuata kufika kusikofikiwa, wale ambao hawafikiwi na watu. Na hawa wanaojiona wako vizuri wana hatari, watoto wao hawajui wako wapi. Dunia leo imebadilika, lolote kwenye maisha linaweza kutokea. Umenitoa katika shimo la uharibifu, udongo wa utelezi. Zaburi ya 40 mstari wa 2. Lolote kwenye maisha linaweza kutokea, uharibifu wote ule umeutarajia ukutarajia, chonde chonde juu ya watoto wao. Wananicheka mimi. Wakati mwingine mchungaji wa mateja huyo, twende utaniletea mwanao siku moja. Hujui lolote, umenitoa katika shimo la uharibifu, udongo wa utelezi. Nani anapenda kuteleza? Unaweza ukatembea ukateleza na unaamka haraka haraka kama hujaumia. Unajifuta unakimbia, watu wasikuone. Lolote unaweza ukateleza kwenye maisha. Kwa watu wanaoleta mbwembwe, huyu bwana huyo anavuta huyo akili yake huyo, wewe nacheka wewe. Labda kama una watoto muombe Mungu sana. Kizazi hiki cha vijana wamekwenda shule, kazi ya kufanya hakuna, wamefundishwa na ukakamavu. Wewe kelele yoyote mbaya unafikiri ndio faraja yao. Wanasonga mbele, wanaunga. Yeyote ile wanaunga.
Sawa, mchungaji, safari yako ya uchungaji kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri. Mimi miaka nyuma nilikuwa najua napenda kufanya huduma tu. Safari ya uchungaji nzuri, changamoto zipo za kawaida za wanadamu, unaongoza wanadamu. Na wakati mwingine unaongoza watu sio wa kiroho, wanakuja kama makusanyiko ya kidini. Wengine wameamka na bando la pombe wanakuja humo humo, wengine na girlfriend humo humo, hata wa humo humo. Unaongoza hao. Ndio maana wanasema michezo watu wanaipenda sana. Michezo hakuna makatazo. Ndio maana watu wanakusanyika. Sema michezo ingekuwa ndio dini watu wangejaa kule, hakuna makatazo. Dini na makatazo ndio tabu yake, watu hawaipendi na makatazo. Huwezi kusema mimi hapa nimeongozana girlfriend wangu naingia ibadani, au una chupa ya bia kwenye mfuko wa nyuma, au una chupa ya gongo. Haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema dini watu hawaipendi sana, ina makatazo. Sasa kuwakataza watu starehe, ndio mhubiri mmoja alisema kuhubiri utakatifu ni kipengele. Yeye anapata hela yake tu anajiondokea. Kila mtu aishi anavyotaka. Kuhubiri utakatifu kipengele. Kipengele kweli kweli ujue. Watu hawataki, na watu hawa ambao sasa hivi wamestarabika wanaiga iga mambo ya wazungu wazungu hao. Wewe wakati mmoja wanakuja kanisani utakuwa wamesahau umri wao. Utakuwa wameokota kinguo njiani, kajipachika hivyo hivyo, mwambie huyo na ana hela. Wewe unauongoza una hela. Watu kazini wanatulia sababu ukileta ujinga HR anakufukuza, unafukuzwa kazi. Sasa huko unamfukuza ajenda analeta sadaka. Hapo wewe unaongoza watu na kuletea hela. Kwa mchezo wewe uikemee benki. ATM ikemewe.
Utakula nini sasa?
Utakula nini na wewe njaa? Wewe ushaona kazi anafanya mtoto wa tajiri. Tafuta mtoto wa tajiri yote utaona yuko kwenye kazi. Nikisema hivi wanakasirika sana, nadharau kazi. Wewe umeona mtoto wa tajiri, nitafutie mtoto wa bilionea nchi ambaye mchungaji, mtafute.
Ambaye mchungaji au hata shetu
Wewe mtafute, ukimpata mimi niletee hapa nakupa zawadi. Hiyo watoto wapepeta mchele kwenye mashine. Watoto wapakia kifusi. Una lolote alafu unafanya kuwakemea wenye hela wanakuja. Na wamekwenda shule, wengine wameishia form 4 tu.
na jeuri hiyo.
Wanaongea Kiingereza cha Marekani, sir, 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 watoto wote mambo kitupo nyumba nzima. Ama hatujamuelewa. Hawataki hata Kiswahili. Na wewe unahubiri Kiswahili, hawataki. Wanataka ibada zao za Kiingereza kwa Tanzania hapa hapa. Alafu wewe ulazimishe waseme una kitu. Na maana wachungaji wawe vizuri mfukoni. Kama una utanyamaza. Hata wakikutukana unasema utani. Wewe hujui utani wao. Wewe matusi unageuza utani. Matusi ya waumini. Na kila mtu atakayeingia utamwita baba, baba, baba. Wenye hela wote unawaita baba. Yaani wewe ndio kiongozi. Unaita baba watu wenye hela, baba, baba, karibu baba, karibu baba, karibu baba. Baba yako anakuwa wangapi? Hapo ndio umevurugwa, ujue changamoto ya afya ya akili. Ukiona mtumishi kila mtu anamuita baba, anahitaji maombi, ujue changamoto ya afya ya akili. Huyu muumini unayemshirikisha ndio unamuita baba, baba kwa ajili ya hela, baba, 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 baba. Na kule umekuwa na wazee wote wana hela, wazee wana magari, wewe hataguta una. Unangoja lift kwao na neno wewe. Wewe utasema kitu wewe hata toyo una. Utasema nini? Wazee wote pale wana PhD, wazee wana masters, wazee wana nini? Wakati wao wanabadilisha kwenye kikao, napiga kimombo na cheka mwisho. Wanamaliza kucheka wanacheka mwisho. Wanakuangalia umetoka wapi? Wewe umepepeta mchele ndio umeingia huko. Umetoka wapi? Nilikuwa nasaga mahindi. Uko wapi? Napakia kifusi kwenye fereji. Wewe una changamoto sana huko, wakati mwingine kiburi cha watu. Sisi watumishi tuna matatizo, lakini pia kanisani kuna matatizo sana. Kuna watu wanajitengeneza kama miungu, ndio changamoto ya kazi. Halafu wamewashika wale wakubwa wetu. Wewe ukilalamika unasema tuhamishie huyo, muondoe. Unaondoka kweli uje. Na nyau wako wanakwenda analia kwenye roli. Na jogoo mkoa kwa mkoa, wapi Kibiti bado. Ha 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 ha. Po. Umetupwa huko. Haya, twende tukuone unafanya nini? Na wewe njia inakuwa inabidi utulie. Baba, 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 baba. Mtu baba ndio changamoto ya huko. Changamoto huko, kama watumishi wangekuwa vizuri kiuchumi na kiroho, ingekuwa vizuri sana. Wewe unaweza kwenda kuwatikisa wenye makanisa yao, utamtikisa. Hutaki out. So unajua hao wenye makanisa makubwa makubwa ya kwao.
Kama yapi hayo?
Hizi ya ajira ya kwao, hayo wenye makanisa ya kwao.
Kwenye makanisa yao
Ya kwao huko maeneo ya kawe kawe huko, nenda utaona. Wewe ukitaka kaa, hutaki kwenda. Usilete fujo hapo, mjileta mwenyewe. Lakini ya makanisa ya ajira hayo, wewe watumishi wale wako kama mwanakondoo aichukua dhambi ya ulimwengu, wana taabu. Piga kelele uondolewe njaa ikuue. Sasa nikisema hivyo unaona mzee Hananja amevuta, sio ndio kweli wenyewe.
unatolewa kwenye mfumo.
Tufike mahali tu hawa watumishi wakae vizuri.
Halafu wawe na nguvu ya maamuzi. Yaani hao watekelezaji ndio hawana nguvu ya maamuzi. Unakuta mkutano mkuu walei wengi, halmashauri kuu walei wengi kuliko wachungaji. Anayewaongoza katibu mkuu mlei, unamshirikisha meza ya Bwana, baraza la maaskofu utakuta hivyo la Katoliki, hamna upuzi huo. Wewe mambo ya jandoni utajuaje wewe ambao hujaenda jando? Mambo ya jandoni wewe bado hujaenda jando unayajua. Ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme katika huduma hivi sio utawala. Yaani kule anakuandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, mroto kutoka giza mzitangaze fadhili za Bwana. Kule sio kwa ajili ya utawala, kwa ajili ya maamuzi sio. Kule ni kwa ajili ya kila mmoja ni mtumishi. Hata wewe hapo ulipo mchungaji, kazi unafanya kichungaji kwa tafsiri ya ukuhani wa kifalme. Hapa unawahudumia watu kupata maarifa, wewe ni mchungaji. Lakini kwenye maamuzi wewe huwezi kuwepo, au kwenye utawala wewe kaa kule mbali. Ngojea ulishwe mvinyo huko. Ukapepese macho mvinyo na mkate kwenda kwenu, you know. Sasa huku tena unakuta waamuzi, nyi watekelezaji sio waamuzi. Kazi yenu kutekeleza sio waamuzi. Nyinyi watendaji kazi yenu kutekeleza sio waamuzi.
Waamuzi wapo wengine
Waamuzi wengine wale wala hawana hata maadili ya kazi. Mwingine anafanya maamuzi mlevi, anatoa maamuzi ya mwisho, yani mambo ya ovyo kabisa. Huyu hajasoma kama wewe kwenye taaluma yake, wewe sikumuingilia.
hajasoma kama wewe,
Lakini anakuja ndo mfanya maamuzi ya mwisho. Mlevi kabisa, unamuona kaamka na bando la laga, ndo mfanya maamuzi. Yaani unajua hata nyumba yake, ukiona mtu mgomvi kanisani, hata nyumbani kwake hakujakaa vizuri, wewe mfuatilie tu. Yaani nyumbani kwake kule keshachoka sasa, kule mke na mume na mke na watoto wamemdhibiti, ile hasira yake ya kuitolea kanisani kwa nyie mwana kondoo aichukua dhambi ya ulimwengu. Huna cha kufanya. Fanya fujo uondoke, wakupakie na nyau na bata wako ukatupwe mbali. Kule unakuagwa na madafu na mihogo. Na wewe unangojea kuagwa vizuri. Na kila mnada kuku kwa mchungaji kule utawaota. Kuku kwa mchungaji ukiamka unasikia kunguru, ha hamna kuku. Unaona? Sasa wewe na wewe unatulia tena mwana kondoo, miwe mfumo mingine hii sisemei. Na watu wanasema wewe anakashfu, anasema mimi nasema nyie mnaniuliza, mimi natoa maelezo kwamba changamoto nilionayo na duniani popote huwezi kuongea mle mle ndani, unakula rushwa afu unaongea huko huko ndani.
wanasemaga unaongea kwa sababu umetoka,
Watakuonaje? Wewe kama hutaki toka. Ndio kaongee pembeni huko. Wewe ushaona wapigania uhuru wamepigana wakiwa ndani? Wapigania uhuru wote walioshinda duniani wamepigana wakiwa nje. Wewe si unachinjwa pale pale. Unataka nichinjwe kule kule ndani? Naongea nimetoka, natoa nini maelezo. Wala sikosoi mtu wala sina ugomvi na mtu. Wewe unafikiri utakosoa unacheza kiwanjani? Unakosoa ukiwa nje. Ndio utaona mtu ameshindwa kupiga pasi, hata box niweze kukosoa huko unapigana. Unapigana utapigwa tu. Wewe ukitoka nje ndio unakosoa wenzio. Duniani popote ili ushinde jambo uwe nje. Ukiwa nje una nafasi ya kusema. Maana yake ukiwa nje umejiamini, unajitegemea. Ukiwa ndani mnafiki. Ukisema ukiwa ndani ni mnafiki, mbona umo umo umo? Jiuzuru basi tuone. Duniani popote pale. Ukiona mtu anasema yuko mle mle mnafiki, jiuzuru ndio tuone una hasira kweli. Ukiwa nje sasa njaa inakupiga kiu unasema. Usije ukaita unafiki mle. Wewe ukisemea uko ndani ni mnafiki. Wapigania uhuru wote duniani walishinda katika nchi zao wakiwa nje ya nchi. Wakosoaji wa mipira wanakosoaga wakiwa nje, sio ndani. Refari anaanza kukosoa mpira unavyoenda. Yeye kazi yake firimbi tu. Hapo mchezaji utasimama kukosoa wenzio, jamani mbona mchezi vizuri? Ukiwa nje sababu. Mimi sasa hivi hapa niko nje, kwa hiyo naweza kusema nyie mkiniuliza silikosoi kanisa. Silisemi kanisa, ila natoa maelezo namna ambavyo changamoto nilizopitia, mfumo ulivyo. Mimi nilipata tabu kidogo na huo mfumo kwamba mlei ndio mwamuzi wa mwisho, yani mlei layman ambaye sio mchungaji, sio nini, sio nini. Na ukimtazama unamuona huyu mlevi. Haya, alipaswa kusali tu atengenezwe, hakupaswa kufanya maamuzi. Sisi utaratibu wetu kanisa ni hospitali, hakatazwi mtu. Lakini kwenye kuongoza kuna watu maalum, kuna utaratibu maalum kuongoza. Ndio maana nasema changamoto hizo tumepitia, changamoto hizo za watu wana nguvu kuliko mchungaji.
kwa sababu mchungaji umeajiriwa.
Mnyonge na umeajiriwa na umewakuta baba. Sisi makanisa wenzetu haya ya Kipentekoste, mchungaji anaenda kuanzisha, ana wazao wale wanakuwa zao lake. Sisi unawakuta kondoo wa kurithi. Kondoo wa kurithi utaweza wapi?
Unawakuta pale na wanasema we kwenye psychology wanasema wakinivuruga naomba kuhama. Nao pia wanasema huyu ataondoka. Mnaishi mazingira hayo. Ndoa gani? Kwamba mke anasema akinivuruga mimi tunaachana, na mume anasema hivyo kichwani. Kuna ndoa hapo? Hamna ndoa. Wewe unasema wakinichanganya naomba kuhama. Nao pia anasema ngoja tumfananishe, tunakompea huyu na aliondoka. Akituvuruga tunakwenda kusema kule kwa mkuu anaondoka tu. Na unaondoka kweli juu kwa juu, labda uweza uwe kundi, maana kuna makundi pia. Ukiwa kundi la kiongozi utabaki. Utabaki hata ufanyeje. Yaani ukiwa kundi la kiongozi hata ufanye maombi ya kutemea watu machoni utabaki. Hakika kama upo kwenye kundi, juu kwa juu kama Tanganyika jeki utakuwa umekamatwa na polisi juu kwa juu. Sijavuna mahindi utayavunia huko huko. Twende hata kama umelima. Twende utavunia huko huko. Hujavuna mahindi, watoto hawajama, watoto wanazunguka shule, utafikiri wasajili wa shule. Wanatoka shule hiyo, wanatoka shule hiyo. Toka shule ndio wanafeli sasa. Ukiona kafaulu ana akili sana. Kila siku anaenda kuzoea shule, miaka miwili juu kwa juu na roli. Au anaenda kuzoea tena shule. Hajamzoea mwalimu kwa heri. Mifumo, ninachosema hapa mfumo. Na hakuna anaweza kusimama akasema unaogopa ajira. Njaa na maarifa, hawezi kusema mwenye njaa.
Umestaafu ukiwa na miaka mingapi na umetumia miaka mingapi kwenye uchungaji?
Miaka kama 30 kwenye huduma ya kanisa. Nimestaafu nikiwa na miaka 60.
30.
Kuna miaka 65 ya lazima. Mimi kama nikaishia hapo 60, nikasema inatosha hiyo mitano, ngoja nifanye mambo mengine. Kama hivi kuzungumza na ninyi, kutoa maoni yangu yote ya uchungaji. Mimi natoa maoni, bado niko kwenye jukwaa. Uchungaji huwezi kuninyang'anya. Ajira ndio unanyang'anya. Uchungaji unaendelea mpaka kufa. Uchungaji unapewa na Mungu. Mwanadamu anakuwa shahidi tu. Yaani kama vile bishop au nani ananipa yule kiranja tu, shahidi. Kiranja hawezi kumnyang'anya mwanafunzi nini? Wanafunzi, au sio? Kwa hiyo mimi hapa nilipo bado mchungaji na nitaendelea kuwa mchungaji. Lakini pia mimi Mruteli, nitaendelea kuwa Mruteli. Mruteli sijapewa na mtu, nilizaliwa nikiwa Mruteli.